Msanii wa Singeli Meja Kunta ametajwa kutupa dongo kwa Sholo Mwamba baada ya Sholo kuibuka na kumtetea bosi wa EFM Majizo kufuatiwa tuhuma za unyonyaji na kuchukuliwa poa kwa wasanii wa Singeli zilizoibuliwa na Dulla Makabila na kuungwa mkono na wasanii wengine kama Meja Kunta pamoja na wasanii wengine wa Singeli. Sasa baada ya sekeseke hilo, Meja Kunta ameibuka na kutupa jiwe gizani na limetajwa kumlenga Sholo Mwamba, ambapo Meja Kunta kupitia Instagram yake pale juu kabisa Insta story ameweza kuchapisha mkeka ufuatao: bora Mungu ameniepusha na njaa ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo, mimi nimepata muda mrefu sana. Kuna hawa wasanii wa Singeli vichwa vikubwa, akili kisoda, yani mtu kuweka rangi kama sofa. Mimi na kina Dulla Makabila pamoja na Dvoice amuoni tunaishi vizuri, tuna magari, tuna pesa, majumba mfano wa hekalu, jumba kubwa, ngazi nyingi, nini haiwaumi? Akaweka alama ya kuuliza, kisha akaendelea kwa kusema tutawaburuza milele. Naam, ukilifaa kutoka kwenye huu ujumbe ambao umeweza kuchapishwa na Meja Kunta, ni kitu gani cha pekee ambacho ameweza kukigusia? Ni kuhusiana na wale wasanii ambao wamekuwa na vichwa vigumu, kwa wale wasanii ambao wamekuwa na akili kusoda kutokana na ile michakato ya Singeli inavyokuwa ikienda, ikirudi, ikipinduka, kwamba wamekuwa hawafanyi maamuzi sahihi kuhusiana na mziki wa Singeli. Ndio maana hata maisha yao yamekuwa hayaendi kivile kama msanii anavyotakiwa kuishi na mienendo yote. Tukirudi nyuma kutoka pale EFM kabisa, mziki mnene, mziki unaongea, ndio asili kubwa ya mziki wa Singeli, umeonekana ukipewa mashavu zaidi kutoka kwa Samio Love pamoja na Papa Mafido. Ni mmoja wa watu ambao wako EFM pale wanaosimamia mziki wa Singeli kuhakikisha kabisa mziki wa Singeli unaweza kutambulika kote ulimwenguni. Ni upi mtazamo wako kuhusiana na ila hapa chekecheke ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii likiweza kumuhusisha Majizo na wale wote ambao wanafanya mbanga za muziki wa Singeli? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, maforonya, shuka na vitu vingi kabisa ambavyo vitakufanya uweze kuishi safi safi ndani ya nyumba yako, ili mwisho wa siku usiweze kuulizwa wewe kwako unaishije. Umeona eh? VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.